Tunaendelea na topic yetu ya red flag kama tulivyokwisha kuangalia jana, viashiria vya hatari ambavyo ukiviona ndani ya mahusiano moja kwa moja inaashiria kwamba uko ndani ya toxic relationship. Yes. Unapotambua viashiria vya hatari ambavyo vinaweza vikajitokeza ndani ya mahusiano, inakusaidia endapo vikijitokeza ndani ya mahusiano yako itakupa viashiria kwamba okay, this is a kind of toxic relationship ambayo nipo na leo. Sasa nitakwambia ni mambo gani ya kufanya baada ya kugundua kwamba niko ndani ya toxic relationship. Yeah. Toxic relationship ni mahusiano ambayo yanasababisha maumivu, yanasababisha depression, yanasababisha stress kutokana na vitu mbalimbali ambavyo vinatokea ndani ya mahusiano. Kama jana ulivyokwisha kuona kwamba nimeongelea masuala ya mtu kuwa na wivu uliopindukia, mtu kucontrol kupindukia. Yes, na ninaweza nikaongeza leo baadhi ya vitu vingine kidogo. Kwa mfano, mtu anakuwa na hasira sana. Yes, unakuta mtu mwingine ana hasira sana, akikasirika anaweza kwenye conversation zenu labda akapiga ukuta au akatupa vitu, chochote kile anachoweza kujisikia kukifanya. Lakini unataka kutambua kwamba unapokuwa na mtu ambaye ana hasira kupindukia, hili ni jambo la hatari na ni kiashiria ambacho hakipaswi kupuuziwa. Kama huyu mtu leo ameweza kupiga ngumi kwenye ukuta, kesho inawezekana hiyo ngumi ikatua kwenye uso wako. Yeah, kwa hiyo unapoona vitu kama hivi, you have to be very careful and you have to open your eyes very wide uweze kuona na usipuuzie. Tatizo kubwa, watu wengi sana hivi vitu wanaviona ndani ya mahusiano yao, lakini waga wanajipuuzia na kujipa false expectation. Kwamba atabadilika tu, atabadilika. Ni kweli ni muongo sana, ajitahidi kumbadilisha, atabadilika. Ni kweli sijui ana hasira sana, lakini Mungu atamsaidia, hasira itapungua. Ni kweli ananitukana, lakini ameniahidi kwamba atabadilika. Yes, huyu mtu anaweza akakupromise hivyo, lakini that promise is not a guarantee kwamba kweli huyu mtu atabadilika kama unavyotegemea. Na wakati ukiendelea kujipa moyo kwamba atabadilika, atabadilika, huwezi jua ule wivu wake unaweza ukampelekea kufanya nini kwenye maisha yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana na kufahamu. Yeah, kwa hiyo tuangalie mambo gani ufanye pale unapogundua tayari niko ndani ya toxic relationship. Cha kwanza ni hiyo, tayari umeshaweza kutambua kwamba niko ndani ya toxic relationship. Ile umeshakuwa aware kwamba this is a toxic, toxic relationship ni hatua mojawapo ya kukusaidia kuweza kutafuta solution ya hilo tatizo lako. Unajua tatizo haliwezi likatatulika kama bado halijagundulika kama ni tatizo. Kwa hiyo kama umeshatambua kwamba tayari mahusiano yangu yana tatizo, maana yake ni hatua mojawapo ya kusolve sasa hiyo tatizo. Kama usingegundua kwamba kuna tatizo, maana yake usingetafuta solution. Kwa hiyo mpaka umeweza kutambua kwamba this is a toxic relationship, tayari ni hatua mojawapo ya kuweza kukusaidia. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa kuweza kukifanya ni kujitambua wewe mwenyewe na mahitaji yako binafsi. Ni nini unataka? Ni kweli unataka hizo chaos unazokutana nazo kwenye toxic relationship? Ni kweli unataka kutukanwa? Ni kweli unataka kupigwa? Ni kweli unataka kuongelewa vibaya? Ni kweli sijui unataka kuvunjwa moyo? Ni kweli unataka mtu akucontrol kupitia kiasi? Je, ndo haya mahitaji unayoyahitaji? Kwa hiyo kaa chini, evaluate yourself na ujue ni nini unachokihitaji ndani ya mahusiano. Angalia ile sababu ya kwanza iliyokufanya uanzishe mahusiano, na ukikuta ile sababu haipo tena ndani ya mahusiano ambayo upo, maana yake is a time for you to exit. Ni muda wewe kuondoka kwenye hayo mahusiano kwa sababu hayakupatii yale mahitaji uliyoyahitaji. Kama ulikuwa unahitaji mtu wa kukutia moyo, kama ulikuwa unahitaji mtu wa kucomfort, kama ulikuwa unahitaji mtu wa kukupush kwenye maendeleo uweze kumove forward, kama ulikuwa unataka mtu wa kukupa changamoto, kumotivate, kufanya vipi, na huyo mtu hayupo, amekuwa ni mtu wa kukuignore, mtu asiyejali hisia zako, ni mtu asiyejali mipango yako, ni mtu ambaye ana ignore plans zako. Kwa hiyo maana yake obviously you cannot grow in that relationship. Hauwezi ukapiga hatua za kimaendeleo kwa sababu uliye naye athamini mchango wowote unaoamini, athamini chochote unachokifanya. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye athamini chochote, mahusiano yako yamepoteza maana. Huyu mtu ameshapoteza maana kwenye maisha yako, na hakuna haja ya kuendelea kung'ang'ania kuwepo sehemu ambako unaona kabisa hapa hakuna maendeleo ninayoyapata, maendeleo binafsi ninayoyapata, hakuna utulivu wa akili ninaoupata mahali hapa. Kwa hiyo you better quit. Haleluya. Ya, na jambo lingine, kuna watu wengine ambao wako ndani ya mahusiano na wameshaona kila kiashiria cha hatari, lakini wanachofanya wenyewe wana calculate how many years I've been with this person. Nimekaa naye huyu mtu kwa muda mrefu, nimefanya nini nini kwa muda mrefu. Kwa hiyo ana count zile ana count Ule muda aliokuwa naye huyu mtu, ana count effort aliyoitumia. Nilimkuta huyu mtu ana tabia hizi, nimembadilisha mpaka hapa, inakuwaje mimi ninamwacha? Lakini unatakiwa kujua kwamba unapoendelea kuwa na huyu mtu, maana yake hii effort ya kuendelea kumbadilisha sijui na kufanyaje, basi utakuwa unatakiwa usichoke, yani isifike mahali ukachoka, basi uendelee nayo mpaka pale ambapo utapata matokeo yanayoridhisha. Kama nilivyokwisha kusema kwamba mtu kubadilika ni yeye mwenyewe na Mungu. Mtu wa tatu hawezi kumbadilisha mtu, bali Mungu na yeye muhusika mwenyewe ndio wenye uwezo wa kubadilisha maisha yao. Huwa napenda kushauri mtu kuliko kukaa kwa sababu eti huyu mtu mmetoka naye mbali sana, umekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Naona ni bora mtu ukaanza upya kuliko kuendelea kuwa kwenye mahusiano ambayo yanakuathiri, yanafanya afya yako ya akili kuathirika. Kwa hiyo ni afadhali mtu kaanza upya kuliko kukaa sehemu ambako inakupa stress, inakupa mawazo, inakupa sijui wengine mpaka na vidonda vya tumbo vimewapata, wengine na pressure, mambo kadha wa kadha, kwa sababu tunapoongea kukosa utulivu wa akili, tunapoongea swala la kuwa affected mentally, emotionally, inaambatana pia na magonjwa ya mwili kama kisukari, pressure, vidonda vya tumbo na vitu vingine kama hivyo. Mtu umeanza mahusiano mpaka ulipofika sasa hivi una pressure, na ukiangalia imesababishwa na mahusiano. Una kisukari imesababishwa na mahusiano. Unakuta unawaza sana. Kuwaza sana inapelekea mtu kupata kisukari. Kuwaza sana inapelekea mtu kupata vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kuna madhara mengi ya kiafya ambayo mtu anaweza akayapata akiendelea kukaa kwenye depression kwa muda mrefu, akiendelea kukaa kwenye abuse kwa muda mrefu, akiendelea kukaa kwenye toxic relationship kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuanza upya sio ujinga. Ni bora ukaanza ukiwa salama kuliko kuendelea kuwa affected day by day. Na nilisema jana kwamba mtu anaweza akawa converted abuser kutokana na abusive situations ambazo anawekwa ndani ya mahusiano au hata nje ya mahusiano. Jambo lingine la kufanya unapogundua kwamba uko kwenye toxic relationship, kuwa mkweli wa nafsi yako wewe mwenyewe. Jiambie ukweli kwamba now it's over. Kuna watu wengine ni wanaforce. Unakuta mtu akujali, akuonyeshi kukujali, aonyeshi upendo tena, anafanya vitu vya ajabu ajabu, lakini tu kwa sababu wewe ni unampenda basi unamng'ang'ania yule mtu, unamng'ang'ania yule mtu. Wakati mwingine ifike ujiambie, yani ukubali kujiambia ukweli. Ninakumbuka a few weeks ago nilikuwa naongea na binti mmoja. Ameona kila aina viashiria vya hatari kwenye mahusiano yake. Amejiona kabisa yuko ndani ya toxic relationship, lakini anakuambia ukweli, ninauona ukweli kwamba yes, hii niko kwenye toxic relationship na huyu mtu ni kama vile anihitaji, lakini nashindwa kumwacha kwa sababu ya maumivu, nasikia maumivu sana. Sasa unajua ukweli, kama uko kwenye, ulikuwa umeshaweka mategemeo kwa mtu fulani, ni kweli ulikuwa umempenda mtu fulani, ni kweli ulikuwa umejitoa kwa ajili yake, kuachana na huyu mtu inakuwa sio kitu rahisi. Yes, inaambatana na maumivu, lakini haya maumivu ni afadhali maumivu ya muda mfupi kuliko kuendelea kuwa katika maumivu ya muda mrefu. Kama unaweza ukawa uko kwenye mahusiano ambayo yanakuumiza kila siku, kuumiza kila siku, na unajikuta wewe ndio mtu ambaye ndio umependa sana, unayashikilia haya mahusiano mpaka unayagundisha mradi yasonge mbele. Umeshatumia kila nguvu zako, unaona kabisa hii kitu hakipo. Ni afadhali ukapata maumivu ya muda huu wa kuachana na huyu mtu kuliko kuendelea kukaa ukadumu kwenye maumivu kwa muda mrefu. You cannot force. Kwa wakati mwingine unaweza ukaforce mtu akupende, ukafanya everything you want to do, lakini yule mtu usiubadilishe moyo wake. Yeah, na unajua upendo is something very complicated. Jambo lingine la kufanya unapogundua kwamba uko kwenye toxic relationship, ninajua wakati mwingine toxic relationship inanyonya nguvu yako na mahusiano yako na Mungu. Ni afadhali ukatumia muda wako sasa kuanza kurudisha mahusiano yako wewe na Mungu. Tunaamini hatuwezi jambo lolote pasipo Mungu. Kwa hiyo hata kipindi kigumu unachopita cha kuwa kwenye toxic relationship, umejikuta uko kwenye depression, uko kwenye stress, ni wakati sasa wa kumrudia Mungu na kumwomba Mungu aweze kukusaidia. Mungu wetu ndiye mwenye uwezo wa kutusaidia. Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo wa kutuganga mioyo yetu. Ni kweli moyo wako umejeruhiwa, ni kweli moyo wako umeraruliwa, lakini msaada wetu tunaupata kwa Yesu. Msaada wetu tunaupata kwa Mungu, yeye ndiye anayetuwezesha. Kwa hiyo turudi kwake tena. Kaambia Mungu, ninakuomba unisaidie. Nimepita kwenye maumivu makali, nimepita kwenye hiki na hiki, ninakuomba unisaidie. Na nilishasema kwenye swala la mwenza, Mungu ana uwezo wa kukupatia mwenza utakapojishusha mbele zake, utakapoomba kwa bidii, Mungu atakukutanisha na mtu aliye sahihi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia mahusiano alianzisha ni yeye, kwa hiyo hata yeye ana uwezo wa kukutanisha na mtu sahihi. Jambo lingine ni muda sasa wa kuanza kuset boundaries za kwenye mahusiano yako. Wewe binafsi unatakiwa kujua ni mipaka gani unatakiwa kuiweka ili mwenzi wako asiweze kuivuka, aidha uliye naye au mahusiano utakayoyaanza mapya. Unaanza kuweka boundaries, eh? Ni lazima uwe na boundaries kwamba huyu mtu bwana asivuke huu mpaka, asivuke mpaka wa kunipiga, asinyanyue mkono wake kunipiga, asivuke huu mpaka wa kuniongelesha mimi vibaya. Yaani ni lazima tujiwekee wigo wa kujilinda sisi wenyewe. Ni lazima tuweke wigo wa kujilinda, kwa sababu kama wewe mwenyewe hautachukua hatua za kujilinda, lazima kila siku utajikuta unaangukia kwenye toxic relationship. Ni lazima uwe na mipaka. Sitaki huyu mtu aniendeshe kwa namna hii, sitaki huyu mtu anitukane, sitaki huyu mtu anipige, sitaki huyu mtu. Yani unatakiwa kuweka ile mipaka, na ukiona huyu mtu anavuka ile mipaka yako, unajua okay, you have crossed the line, sitavumilia kitu hiki, eh? Na pale mtu anapovuka mipaka yako, you have to be open, useme kwamba okay, sikiliza, hauwezi ukaniita mimi mpuuzi. Hapana, siwezi nikalivumilia hivyo. Kwa nini uniite mimi ni mpuuzi? Yaani ni lazima uwe open, yani lazima u open up, lazima useme. Eh? Hauwezi mtu anakuita kila jina analojisikia kukuita na wewe umenyamaza kimya. Nimeshasema wakati mwingine mtu anapokufanyia baya na wewe unanyamaza kimya, maana yake unamfundisha yule mtu kumwambia okay, I'm okay with the way you treat me and it's very fine, hakuna shida. Lakini unapozungumza anajua okay, hapana, sitaki kuvuka hapa. Kwa hiyo ni lazima tuwe wawazi, ni lazima tuongelee zile boundaries ambazo tumejiwekea binafsi. Ni lazima ile privacy yetu tuitunze. Mtu asicross mpaka kwenye privacy yako. Mtu anakucontrol, anapanga hiki, anapanga mimi nataka ufanye hiki, mimi sitaki uongee na sitaki no. Jambo lingine la kufanya ni kuamua kuanza kujipenda wewe mwenyewe, self love. Yes, toxic relationship imekula sana muda wako, toxic relationship imekula afya yako ya akili, uko depressed, uko stressed, kuna mambo mengi sana yametokea, uko na pain in your heart, kuna mambo mengi sana going around you. Ni muda sasa wa kuanza kurefocus on yourself. Mara nyingi ulikuwa unaangalia jinsi gani ufanye vitu vizuri kwa ajili ya mwenzako, jinsi gani umpendezeshe, sijui ni kipi ufanye ili afurahie. Umekuwa ukitumia muda mwingi sana kuwaza jinsi gani ya kumfurahisha huyu mtu, na mara zote ilikuwa ikigonga mwamba. Kwa hiyo sasa ni wakati wa kutumia that energy on yourself. Kuna watu wengine yani kutokana na stress za mahusiano wamekuta hawajipendi, wamejikuta wanajikataa, wamejikuta hawavai hata vizuri, wako rafurafu, wamejikuta tu hata kazi zao hawafanyi vizuri kwa sababu ya mahusiano. Yaani mahusiano yamewapotezea mwelekeo, hawezi concentrate kazini, hawezi concentrate kwenye biashara, hawezi sijui kufanya hiki, ni kwa sababu ya mahusiano yamemuumiza. Mahusiano yana mdrain day by day. Okay, sawa. Basi ni muda wa kuanza kurefocus again. Wewe ni wa thamani, wewe ni mzuri, Mungu anakupenda. Ukisoma katika Isaya 43 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, nami nimekupenda. Your God loves you so much. Atakapokuchukia mtu mmoja, atakapokumistreat mtu mmoja, haimaanishi basi dunia nzima imekumistreat. Hapana, huyo ni mtu mmoja tu. Huyo ni binti au ni mwanaume mmoja tu amekumistreat. Lakini yuko mwingine ambaye ni right kwako atakaye kutreat vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta watu kwa sababu ya toxic relationship walizopitia, basi ana combine each and every one, yani wanaume ndo jinsi walivyo, wanawake yani ni wajinga tu. Umeona? Kwa sababu tu ya mtu mmoja amekumistreat, haimaanishi watu wote ni abusers au ni labda ni narcissists au psychopath and all that. Kuna watu ambao ni wema, wana mapenzi ya dhati, anaweza akakupenda, anaweza akakujali. Kwa hiyo kabla hata tujaanza huko kwingine, anza kurefocus on yourself. Jipende, jithamini, jione unaweza, jione wewe ni mrembo, jione wewe ni mtanashati, jione kwamba unaweza kuanza upya. Na Mungu yeye ni mwaminifu, atakusaidia. Kwa hiyo focus on kujipenda, jiombee, eh? Toa ile negativity zote zilizoko kwenye akili yako. Alikwambia wewe ni mjinga, wewe ni mpumbavu, huwezi, sijui nini. Yale maneno yote negative yatoe kwenye akili yako, ikiwezekana yatoe kwa maombi. Mwambie Mungu, ninafuta kila maneno mabaya yaliyonenwa juu yangu.
Wakati mwingine unakuta watu wengine wameshatoka kwenye toxic relationship, lakini akili zao bado ziko ndani ya toxic relationship. Kwa hiyo you have to renew your mind kwa kusoma neno la Mungu, kwa kuomba Mungu akusaidie. Yes, wakati mwingine huwezi kuomba, basi find a person ambaye atakuwa anakusaidia kwenye that journey of healing. Nimeshasema ukihitaji msaada, I'm there to help you, na Mungu akubariki sana. Jambo lingine na la mwisho na la msingi, ukitoka kwenye toxic relationship usifanye haraka ya kuingia kwenye mahusiano mengine mapya. Ukitoka kwenye toxic relationship usifanye tena maamuzi ya kuingia kwenye mahusiano mengine mapya. Na kuna wengine ukuta wakiingia kwenye mahusiano mapya wanaanza kusimulia walikotoka kulikuwaje, bila kujua huyu niliye naye yukoje. Wakati mwingine unakuta umetoka umeumizwa, unaingia kwenye mahusiano mapya unaanza kuelezea maumivu yako ili huyu mtu akuonee huruma, sijui asikufanyie hivyo na nini, na huyu mtu kumbe ni wale wale. Anachokifanya ana take advantage ya hiyo huzuni yako, ana take advantage ya maumivu yako, anakuonyesha kwamba yeye ni mwema, anakujali, anakuthamini, afu baada ya muda anaanza kukubreak tena into pieces. Kwa hiyo you have to be very careful, na nimeshasema mimi ukiingia kwenye mahusiano yoyote hamna haja ya kuanza kuongelea kuhusiana na past. Yeah. Kwa hiyo hapa tukubaliane jambo moja kwamba unapotoka kwenye toxic relationship usifanye haraka ya kuingia kwenye mahusiano mengine mapya. Have your own time to heal, have your own time to concentrate on yourself na uwe vizuri mpaka pale utakapoona now I'm better, ndio unaweza ukaanza kuingia kwenye mahusiano mengine. Yeah, kwa sababu usipokuwa makini utajikuta una tendency ya kutoka from one toxic relationship to another toxic, from one toxic to another toxic. Yeah. Kwa hiyo Mungu akubariki sana sana sana. Endelea kufuatilia masomo mahali hapa. Don't forget to share. Sharing is caring. Kwa hiyo share with your fellow, na yeye aweze kujifunza kwa pamoja, na mimi nakupenda sana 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 sana. Mungu akubariki.